Mama huyu aliyefahamika kwa jina la Fatuma Maganga, mkazi wa Ibinzamata, kata ya Ibinzamata, manispaa ya Shinyanga, aliyedhulumiwa eneo lake kwa zaidi ya miaka 14 iliyopita baada ya kukataa kuliuza eneo hilo kwa Bwana Nyakato Mkama, ndipo bwana huyo akavamia eneo na kuanza kujenga.
Alinidhulumu Nyakato Sadiki Mkama baada ya kuomba nimuuzie eneo, akaamua kulivamia 2010. Nimeendesha naye kesi mpaka kwa majaji watatu, nikashinda kesi. Kwa hiyo jana niliweza kukabidhiwa eneo langu.
Ardhi yetu hii ya huku ilikutwa na upimaji, wananchi walikuwa wanaendelea kuishi. Matatizo makubwa yanayotokea ni kwamba wale wanaopewa hati hawana muda wa kuweza kuongea na wale ambao wenye kile kizazi, yaani wale nani. Huyu nimempongeza kwa sababu ametukuta sisi. Ardhi hii imepimwa akapewa yeye, ingawa ilikuwa sio yake kwa asili. Na ndio migogoro inapoanzia. Na waomba kupitia kwenu pia muwaeleweshe watendaji wetu kwamba unapochukua ardhi ya mtu basi mlipe hata kifuta jasho kama nilivyopewa mimi. Na ndio chanzo cha tatizo.
Ujio wa kampeni ya msaada kisheria ya Mama Samia Legal Aid imekuwa msaada mkubwa wa kuleta suluhu ya mgogoro huo uliodumu kwa muda mrefu.
Baada ya zoezi hili kukamilika na kukabidhiana, tukamkabidhi huyu mama eneo na akapokea, na naamini mpaka leo wameongea na Nyakato, sio kwamba tu wamekabidhiwa, lakini pia wataishi kwa amani kwa sababu wameweza kuongea.
Ni majirani.
Sasa watakuwa majirani wema. Kwa kampeni hii pia inaacha ujirani mwema.
Wanyonge wengi wapo wanalia, lakini anawafuta machozi kwa namna hii anayofanya. Ni watu wengi mno wamepoteza haki, wana shida, hawana uwezo wote wa kifedha, anawasaidia kwa njia hii.
Na mimi nimevutiwa pia, kwa sababu na mimi nina ya kwangu yanayo nisibu, ila nimepata tayari mwongozo na usahihi.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amefika eneo la tukio na kusema migogoro hiyo imekuwa chanzo cha chuki baina ya familia, huku akilaumu uwepo wa utoaji hati miliki kwa watu wawili tofauti.
Kudhulumu haki inazalisha vizazi na vizazi. Watoto wa huyu hawatompenda watoto wa huyu mpaka vijukuu. Hiyo hapo ni eneo letu, babu yenu, baba yenu alitudhulumu. Watendaji wetu hawafanyi kazi vizuri, hawafanyi kazi vizuri. Unakuta ardhi hii na mmiliki mmoja wanampa na mwingine haki juu ya mwingine, na mwingine anapewa haki juu ya mwingine, na inakuwa chanzo.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.